Lakini hapa Oruma, taarifa zimeongezeka ni kwamba lazima mchezaji mmoja ataondoka wa kigeni ili kumpisha sasa Ateba, Christian Leonel Ateba ndani ya kikosi cha mnyama Simba, na wanatajwa hapa yuko Fabrice Ngoma, yuko Ayub Lakred pamoja na sana sana ni hawa wawili ndio hapo katika hatihati ya mmoja wapo kuondoka kwa ajili ya kupisha nafasi yao kuchukuliwa na mchezaji Christian Leonel Ateba. Unajua Lionel, inawezekana Simba amependa Lionel, maana wanasema hakuna Lionel ambaye hajui mpira. Wewe kuona mtu anaitwa Lionel alafu hajui mpira?
Namjua mimi.
Unamjua?
Haya.
Tutajie.
Kuna Lionel mmoja kule mtaani kwetu ni
Eh?
bodybuilder.
Bodybuilder.
Haya.
Okay.
Ananyanyua vitu vizito. Haya. Kwa hiyo sio kila Lionel anajua boli.
Sawa. Anajua boli. Kwa hiyo ametajwa hapa Fabrice Ngoma pamoja na Ayub Lakred, huenda mmoja kati ya hawa watampisha, wataondoka kupisha Ateba kuingia ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu ujao. Wewe ni kocha, unapewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja wapo hapa aondoke kwa ajili ya kumpisha huyo, ungekwenda na nani?
Ayubu.
Ayub. Kwa nini?
Ayubu Lakred.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni injury, ana majeraha, lakini doesn't make any sense kwangu kwa Simba kumiliki magolikipa wawili wa kigeni. Si umeelewa?
Ndio.
Yes, yani kwangu hai make sense kwa Simba kumiliki magolikipa wawili alafu wote ni wa kigeni.
Kigeni.
Na the fact nimeona performance ya Musa Kamara, top performance, performance ya hali ya juu sana. Ni aina ya golikipa ambaye nafikiri anaenda kutibu changamoto ya muda mrefu sana ya Simba, kwa sababu Simba pamoja na changamoto nyingi ambazo wako nazo, lakini kukosa stability kwenye eneo la goalkeeping nafikiri ni chanzo cha shida nyingi ambazo wako nazo. Young Africans wameshapitia kwenye hili eneo mpaka walivyokuja kumpata Djigui Diarra, nao wamesettle, hata kutengeneza maeneo mengine unaona inakuwa ni rahisi na timu inaanza kushinda vikombe. Azam hiyo changamoto wamekuwa nao kwa muda mrefu. Wamekuja golikipa wengi, Idrisu, sui Kigonya, sui nani, wanabadilisha, lakini nao unaweza kuona wanaanza kusettle kwa Mohamed Mustafa, anaonekana kama anakwenda kusolve changamoto ya goalkeeping ambayo iko Azam. So naona na Simba kwa ujio wa Kamara nafikiri na wenyewe wanaenda kusettle. So Kamara akiwepo pale, Hussein Abel anaweza kuwa backup nzuri tu. Ali Salim yuko pale anaweza akawa backup nzuri tu. Kwa hiyo doesn't make any sense kwa mimi kwa Simba kumiliki magolikipa wawili wa kigeni. So nafikiri option ya Ayubu ni option ambayo iko clear, iko vizuri.
Hivi Aishi ndo basi kabisa.
Yep.
Aishi.
Ya, kwa ninavyofahamu nafikiri time ya Aishi ndani ya Simba imekwisha kumalizika. Unless yatokee mabadiliko mengine makubwa sana, kwa sababu najua sisi ni binadamu, si ndio?
Ndio.
Yes, lakini as it is kwa ninavyojua hili swala, nafikiri shughuli ya Aishi na Simba imeishia hapo.
Imekwisha. Kwa hiyo wameshafikia mwafaka, maana mara ya mwisho walikuwa wanasema kwamba hawajamjumuisha kwenye kikosi chao, hawajamtangaza siku ile katika Simba Day, mpaka watu wakalalamika. Dakika za jioni kabisa akakumbukwa kutangazwa, lakini pia alikuwa anataka kuondoka, hawajamwachia. Kwa hiyo hili swala wameshamalizana
No, hawajamalizana. Kumalizana maana yake ni Simba kumpa Aishi kile ambacho anakihitaji.
au kumpa go ahead ya kwenda anakotaka.
Yes, kumpa go ahead ya kwenda kule ambako anakutaka. Kwa hiyo Simba bado hiyo hawajatoa, na in fact bado Simba wana mkataba na Aishi, mkataba wa mwaka mmoja, si ndio? Lakini kwa mazingira ambayo yapo, unaona nafasi ya Aishi ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu yeye mwenyewe tayari moyo wake umeshakuwa uko nje ya Simba, si ndio?
Umekufa.
Na club inaona kwamba hakuna nafasi tunaweza kumpa ya kucheza, lakini tu ni kwamba hawataki aondoke, si unaelewa? Kwa naona hiyo itakuwa ni ngumu. Ndio maana nikasema Naona kama time ya Aishi ndani ya kikosi cha Simba
Imefika mwisho.
imefikia mwisho.
So ukiachana na Ngoma pamoja na Ayoub Lakred, mwingine anayetajwa hapa ni Fred Kouablan, funga funga, kwamba anaweza akaonyeshwa mlango wa kutokea ili ufunguliwe kwa ajili ya Ateba ndani ya kikosi. Ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumza, pengine washambuliaji wanne inakuwaje?
Yeah.
Sasa hapo tunaangalia, umefuatilia vizuri sana Ateba, ulitoa historia yake nzuri sana, kile ambacho anakifanya Kouablan na kile ambacho anakifanya Ateba, kipi ambacho kinaonekana kuwa na matokeo chanya zaidi au effect kubwa?
Shida ni kwamba tayari Fred nimemuona kwenye ligi yetu. Unaelewa? Ateba nimeona vitu vyake vingi huko alikotoka. Of course, ukimwangalia ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza akacheza na washambuliaji wote ambao wako Simba. Why? Kwa sababu anaweza kufunga, lakini pia play making ability yake, yani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa ajili ya strikers wengine. Sasa striker wa aina hii maana yake anaweza akacheza na Fred Michael, anaweza akacheza na Valentino Mashaka, anaweza kucheza na Steven Mukwala, si ndio? So nategemea tu mwalimu anaweza kutaka kitu gani. Umeona? Kwa hiyo kama again narudia, kama kuja kwake ni kwa ajili ya kumtoa Fred Michael, itakuwa ni karata ngumu sana kwa mwalimu Fadlu, kwa sababu lazima sasa Ateba aje na kudeliver straight away. Lakini Fred Michael nimeshaona kile ambacho anaweza akafanya. Amefunga goli 6, si ndio? Lakini mchezaji mkubwa unapenda pia kumuona kwenye zile big games. Fred Michael mechi yake kwanza ya derby tuliona pale, ndugu yangu, kama ukitaka kujua vizuri kuhusiana na Fred Michael funga funga, muulize alikuwa ni Bakari Mwamnyeto au alikuwa Ibra Bacca yule?
Alikuwa Mwamnyeto.
Alikuwa ni Mwamnyeto yule.
Alikuwa Mwamnyeto.
Yule ambaye alipewa godoro, bwana lala hapa mpaka nirudi. Alikuwa ni Mwamnyeto yule, sio?
Ndio, alikuwa ni Mwamnyeto na nakumbuka alikuwa ni Mwamnyeto.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni hatari zaidi kumtoa Fred Kouablan na kumleta Ateba ndani ya kikosi cha Simba.
Yaani itakuwa ni pressure kubwa sana kwa kocha.
Sawa. Pia narudi pale pale kule kule kwamba hajaridhika na hawa ambao wako nao, kwa sababu kwa nini asiseme hivi katika eneo la kiungo ambalo pia wako wachezaji wengine wageni, wapo kina Mutale, eneo la nyuma kule tumemuona yuko Karabu, lakini hujasikia analigusa ile eneo.
Chemu Karabu.
Kwa nini aligusa eneo la ushambuliaji? Ni kwamba kaona kuna tatizo.
Sawa. Mimi nasema okay. Yaani tukubali kwamba mwalimu ameona kuna changamoto kwenye aina ya strikers ambao wako nao, kwa hiyo amependekeza asajiliwe mshambuliaji mwingine, si ndio? Na mind you anafanya hivyo bila hata msimu wa mashindano haujaanza, si ndio? Okay. Tufanye kwamba sawa, Ateba amekuja, lakini ninachokiona ni kwamba mwalimu amejiongezea pressure nyingine kwake, si ndio?
Kwa nini?
Yaani Ateba, Leonel Ateba anayekuja, he has to deliver kwa haraka.
Ambaye msimu uliopita michezo 16 ya ligi amefunga goli moja
Yaani Ateba kama ni hivyo mwalimu amedemand ameletewe mshambuliaji mwingine, na yeye huyo mshambuliaji ndo amemspot kwamba bwana namtaka yule. Akija manake pressure iliyopo hapo, he has to deliver haraka iwezekanavyo. Hakuna muda wa kusubiri tena, kwa sababu viongozi watakuuliza tulisajili hawa, wewe ukasema hawatoshi. Huyu wako umesema huyu ni mtu wa kuadapt haraka, atakuja, itakuwa tu ni kama kuweka sukari kwenye maji, ukichemsha ukiweka na majani, chai imetokea, si ndio?
Au ukitia chumvi kwenye mboga taste imesha change.
Ukitia chumvi kwenye mboga imebadilika, unakula. Kwa hiyo pressure ni hiyo kwamba kama mwalimu amedemand kwamba kaleteni yule, pressure iliyopo ni kwamba hakuna muda wa kumsubiri, anapaswa kudeliver. Unakumbuka kwenye dirisha dogo, sawa, tumeambiwa Benchika ametaka Pa Omar Jobe, si ndio? Pa Omar ameletwa pale, lakini ni yeye mwenyewe mwishoni mwa siku akawa anamweka benchi, anamuona hatoshi, anamtoa Kibu Denis pembeni, anamweka katikati.
kama first striker.
Msimu ulivyoisha, viongozi wakamwambia shehe, uliomba Pa Omar Jobe, Mwisho wa siku wewe ukawa mchezeshi, si ndio? Kwa hiyo tunafanyaje? Baba wasalimie kwenu. Hii ndio pressure ambayo Fadlu atakuwa ameiadi kwake.
Oruma, kwa kwani ya Simba ndo waliachana na nani na Benchikha, au Benchikha alisema na matatizo ya kifamilia anataka arudi kwao? Vipi?
Hiyo mama, hiyo inatengenezwa kulinda CV ya coach.
Okay.
Sawa. Yaani kwamba public tuilishe kitu gani? Taarifa huko isomekeje? Isomeke kwamba bwana mimi nimeondoka kwenye timu kwa sababu Naenda kusolve shida za kifamilia.
matatizo ya kifamilia.
Yaani taarifa isomeke tumekufukuza, lakini kimsingi tumekufukuza.
Sawa.
Na.